Majina naitwa Johana Kimwaga.
Endelea.
Nilikuwa na mtoto wangu ambaye anakaa Nairobi. Sasa huwa sikii mzuri, nikawa nimempigia simu nikamwambia kwamba hali yangu ya kimwili haiko sawa. Akaniambia atakuja kuniangalia. Sasa baada ya kuwa anakuja kuniangalia, akawa amepanga kuja kuniangalia. Alipokuwa anakuja safarini, kwanza kabla haja kuwa anataka kuja, nyanyake akafariki. Nyanyake alipofariki, ikabidi sasa anafanya safari ya kuja kwa matanga ya nyanyake na alafu aje kuniangalia. Kufika njiani akapata ajali ya barabara hapo Ndii, na hiyo ajali ikasababisha kifo chake. Na mimi na sahii hivi ako mochari, na vile ninavyosema mimi sina sasa uwezo wa kwenda kumtoa pale, na nilikuwa nataka wahisani labda kama inawezekana wanisaidie kusudi niende nilipe bili ya hospitali na nimtoe pale kusudi mtoto wangu nije nimzike. Alikuwa ni mtoto wangu wa kwanza, naye ndio ilikuwa tegemeo langu, ndio alikuwa akinisaidia. Hata alipokuwa anakuja alikuwa anataka aje anipeleke hospitali. Kwa kulingana na mimi jicho langu lilipata ajali, huwa sioni, lilipasuka, na mwili wangu pia huwa hausikii mzuri, na kwa sahii sina uwezo. Sasa ilikuwa aje amalize matanga ya nyanya yake ndio aje kwangu, lakini hivyo hivyo akakutana na kifo. Kwa hivyo nilikuwa naomba wahisani kama wanaweza kunisaidia kunilipia ile bili ya hospitali na nimtoe mtoto wangu pale nije nimzike.
Ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza na ndio mwenyewe huwa nilikuwa namtegemea, maana kila kitu ndio alikuwa akinisaidia. Hata ndugu zake ndio alikuwa ako na mchango mkubwa sana, maana ndiye anafundishaga ndugu zake na kunisaidia.
Sasa uko na watoto wangapi?
Watoto wangu ni watatu, wawili wa kike ambaye yeye alafu na mwenza akafuatiwa na mwenzake wa kiume, na wa last born ako form 2. Sasa yeye ndio huwaga anamfundisha, na hivi vile amekwenda ni basi sina lingine la kufanya, ila naomba huo msaada tu upatikane, nije nimsindikize, nije nimzike. Wahisani wanisaidie kusudi nipate kumzika huyu mtoto.
Wa Gusii Kishamba Ward ambapo iko katika Mwatate Sub County, Taita Taveta County. Na tumefika hapa kujumuika na jamii ili kuona kwamba kutayarisha matayarisho ya dada yetu ambaye alifariki kupitia kwa ajali ya barabarani sehemu za Ndii, ambaye alikuwa ametoka Nairobi anakuja nyumbani kuona babake na pia kuhudhuria mazishi ya nyanyake huko sehemu za Kasigau. Kwa bahati mbaya gari ikapata ajali na hapo hapo ikapoteza abiria 12 na baadaye wawili walifariki, na hivyo basi idadi ikawa abiria kati ya 14 wote walifariki. Wale waliobaki ni wawili na wanaendelea kupata matibabu Voi. Kwa hivyo tumekusanyika hapa ili kusaidiana mawazo na kutayarisha mazishi, lakini lengo haswa ni kutafuta pesa ili kugharamia matayarisho ya dada yetu kumzika kwa njia ya heshima. Vile tunavyojua hali ya uchumi imekuwa ngumu na pesa imekuwa ni matatizo. Ndio tumefika hapa ili kuona kwamba tupate msaada huku na huku kupitia kwa serikali, na labda inaweza tusaidia katika gharama za mochari na postmortem, na pia vile vile kuna wahisani ambapo tuko na mheshimiwa wetu mbunge wa Mwatate pia anaweza tusaidia, Mheshimiwa Haika Women Rep wa Taita Taveta pia atusaidie, Mheshimiwa Mwaruma atusaidie pamoja na MCA ili tufanikishe safari yetu ya dada yetu kumstiri katika hali ya heshima. Gharama zote ni karibu 350,000, na kwa jamii na kwa wanakijiji hawana nguvu kufanya hizo pesa zote. Kwa hivyo tunaomba wale wote ambao sio lazima tu viongozi, pia wale wahisani katika sehemu mbalimbali wasaidie katika safari hii ya ghafla ya dada yetu. Vile tuliona huko sehemu za Londiani Wakati ajali iliyotokea, tuliona serikali iliweza kubeba gharama zote, na hivi sasa huyu dada yetu hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba serikali yetu ya kaunti ambayo inaongozwa na mheshimiwa gavana ambaye ni mpendwa wetu, ambaye kwa manifesto ni amani, upendo na maendeleo. Kwa hivyo katika hiyo hali tuomba aonyeshe upendo katika jamii hii na upendo katika familia hii na upendo katika kijiji hiki, ili dada yetu apate safari yake ya heshima. Asanteni sana.
Kwa majina ni Eric Mwakai, na huyu ambaye hapa amefariki ni dada yetu wa kwanza. Alifariki kwa ajali ambayo ilitokea eneo la Ndii, Taita Taveta County. Na kwa hakika imekuwa ni challenge sana kwetu kwa sababu huyu ndo alikuwa tegemezi kwa familia. Kama unavyoona vile baba yangu ameeleza, yeye kwa sahii hana uwezo wa kutupeleka shule. Mimi nilimaliza form 4, sahii niko na 2 years bado sijajoin college, na mwenye nilikuwa nategemea nipeleke college ni dadangu. Lakini sasa kwa sasa ameniacha akiwa anaenda kwa matanga ya nyanyangu. Na kwa hakika sisi kama familia tungeomba kama kuna wahisani wanaweza wakatusaidia kusudi tuweze, tuko na mchango tunaendeleza, tuweze kumtoa dadangu akiwa mochari, na zile services zote za, zile nini zote zenye tuna expenses zote za mazishi, kununua jeneza mpaka kuja kumleta nyumbani, yote hiyo inahitaji ni gharama. Kwa hivyo tungeomba mheshimiwa wetu Andrew Mwadime ambaye ni governor aweze kutupatia msaada, na kwa hakika tutashukuru.